Mtazamaji wa Timamu TV na kukaribisha kwenye update mbalimbali kutoka kwenye mitandao yote ulimwenguni. Pablo Mlatini ndo natabasamu na mwenye furaha kubwa kukupa wewe kile ambacho unastahili kupewa. Iko hivi bwana, nataka nikujuze kwamba sasa hivi duniani tuko kwenye teknolojia nyingine kabisa. Wakati kibongobongo tunaendelea kukomaa na ATM machine, yani ATM za kutolea mambo ya mpunga mpunga nini hizo mashine. Wenzetu South Africa, wa Afrika wenzetu hao bwana wanakuja na ATM za kutolea dawa. Iko hivi, kwenye mkutano wa 21 unaojulikana kwa jina la International AIDS, kwamba waziri wa afya wa nchi ya South Africa amethibitisha kwamba mwaka huu hapa South Africa wanategemea kuanza kutumia ATM za kupatia madawa na sio pesa. Hizo ATM bwana za kutolea dawa zinajulikana kwa jina la Pharmacy Dispensing Unit, yani PDU ndio kifupi chake. Na hizo mashine bwana zitakuwa zinatoa dawa kwa urahisi sana, kama jinsi gani wewe ulivyokuwa na uwezo wa kwenda ATM na kuweza kujipatia pesa. Nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo wanaweza kupata dawa kwa urahisi sana. Unachotakiwa kufanya kwenye hizo mashine ambazo zinajulikana kwa jina la PDU ni kwamba kitu cha kwanza unatakiwa uwe umejisajili na huduma ya PDU. Kitu cha pili ni kwamba matumizi yake ni kama ATM mashine. Ukienda wewe kutoa pesa, unaingiza zako kadi zenu, unachagua dawa gani unayohitaji na ugonjwa ambao unaumwa. Hayo yote mtazamaji wangu ni mambo tu ya teknolojia ambayo wenzetu South Africa sasa hivi watakuwa nchi ya kwanza kutumia teknolojia hiyo hapo. So mtazamaji wa Timamu TV, hizo ndo mashine za PDU, yani ni mashine ambazo zinakuwa rahisi sana kwa upatikanaji wa dawa. Bwana, niseme hivi mtazamaji wa Timamu TV, asante sana kwa muda wako, endelea kuifuatilia Timamu TV. Tufuatilie Instagram, Facebook, Twitter unasomeka kama Timamu TV. Nasema ciao until next time, lakini sina la ziada.